Naam, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Thumma as-salatu was-salamu ala rasulillah khayri khalqillah البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العلي العظيم. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kufika Ijumaa hii ya tano katika mwezi huu wa Jumada al-Akhirah, mwezi wa mfungo 9. Ni katika miezi mitakatifu, ni katika miezi yenye heshima kubwa. Nadhania kuzungumza sababu zinazopelekea kufutiwa madhambi bado ni maudhui muhimu na mada muhimu na darsa muhimu. Umma wa leo, umma wa sasa, kipindi tulichokuwa nacho ni kipindi kama ninavyosema kwamba tumezungukwa ni madhambi, tumezungukwa ni maasiya. Kila kona unayoangalia mbele yako ni madhambi. Na katika kizuizi kikubwa cha kumfanya mwanadamu asiwe karibu na Mungu ni tendo la madhambi, ni tendo la maasiya. Ni katika miujiza mikubwa kumpata mwanadamu asiyetenda maasiya, asiyetenda madhambi. Mmoja katika wanawachuoni wakubwa amewahi kuulizwa, As-Sayyid Ali Al-Qadhi, mwanafunzi au mwalimu wa wanairfan na watu wanaomjua Mungu wa Sayyid Ali Al-Qadhi na mwalimu wa Ayatullahi Bahjati, amewahi kuulizwa, akaambiwa na mtu mmoja kwenye majlisi yake ya kisifu, akamwambia, Sayyiduna, yuko bwana mmoja ni mcha Mungu wa kupindukia, anao uwezo wa kuruka juu ya anga. Mmekaa hapa, anaweza kuwaonyesha ucha Mungu wake akaruka. Sayyid Ali Al-Qadhi akazidi kumsikiliza, akamwambia, huyu bwana ana uwezo wa kutembea hata juu ya maji, wala hazami, anatembea kama yuko nchi kavu. Akamwambia, kuruka juu ya hewa hata nzi anaruka. Kwa ni kitu kidogo sana. Kutembea juu ya maji, hata karatasi ukiiweka, hata jani ukiliweka linakwenda juu ya maji. Kwa hiyo kuruka juu ya hewa sio kitu kikubwa, kuruka juu ya anga sio kitu kikubwa, wala kutembea juu ya maji.
Lakini kumpata mtu asiyemkosea Mungu, asiyekuwa na madhambi, hapa ndiyo ipo kazi kubwa. Kwa hivyo tutakutajia leo mambo matano ambayo ni moja ya sababu zinazopelekea kufutiwa madhambi, kufutiwa maasia kwenye ulimwengu huu uliojaa madhambi na maasia. Jambo la kwanza ni ziyaratu quburi ahli albayt salawatullahi wasalamuhu alayhim, ni kupata tawfiq, ni kupata uwezo na nguvu ya kuweza kuzuru makaburi ya ahlul bait alayhimus salam. Kupata tawfiq, inawezekana ukawa unao uwezo wa fedha lakini ukakosa taufiki ya Mungu. Inawezekana ikawa uwezo wa kupata tadhkira, tiketi ya kwenda kuwazuru maimamu unayo, lakini hujapata taufiki na ukafa pasi na kuwazuru. Kwa hivyo kama utapata taufiki ya kuwazuru maimamu, baadhi ya riwaya zinatuambia anayebahatika kumzuru mmoja kati ya ahlul bait kharaja min dhunubi hina yarji'u min ziyaratihi kayaumi waladathu ummuh.
صل على محمد وآل محمد.
Anayepata taufik akamzuru mmoja katika ahlul bait, akapata uwezo huo, Mungu akampa taufik akamzuru maulati wa sayyidati Zainab, Sakina na wengineo waliopo katika ardhi ya Sham. Mungu akakupa taufik ukawazuru maimamu na ahlul baiti waliopo katika ardhi ya Madina na Makka, Baqi' al-Imam al-Hasan al-Mujtaba, Zainul Abidin, Muhammad al-Baqir, Jaafar as-Sadiq, ukawazuru mabwana wakubwa walioko Iraki, Musa al-Kadhim, Muhammad al-Jawad, Hasan al-Askari, Ali al-Hadi. Ukabahatika ukenda katika ardhi ya mbali, ardhi ya ugenini, ardhul ghurba, Mashhad, Khurasan, ambapo mwenyewe Mtume Muhammad amewahi kusema satudfanu bad'atun minni bi Khurasan ma zaraha mu'minun illa wajabat lahu aljanna. Naomba salawatu. Kuna pande langu la nyama litazikwa katika ardhi ya Khurasan, ma zaraha mu'minun illa wajabat lahu aljanna. Hakuna mu'min yoyote atapata taufiki ya kulizuru pande langu hilo isipokuwa yeye lazima aende peponi. Bwana huyo ni Maulaya wa Sayyidi As-Sultan Ali ibn Musa Ridha al-Murtada salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na jambo hili katika kitu cha kusikitisha kwa sisi mashia wa Afrika, sisi mashia wa Zaramu, sisi mashia Golo, ambapo tunatoka kwenye usuni ambako hatuna mila na desturi ya kuzuru, hatuna mila na desturi ya ziara, isipokuwa watu wa twarika. Sisi maal asafi shadid, tulipobadilika kuwa mashia, kalcha hii hatuja kuwa nayo. Naftarid annana fuqara, sawa tuseme mashia wa Zaramu ni mafakiri, lakini billahi alaikum, hivi sisi mashia wa Zaramu tunashindwa kuweka shilingi 1000 kila siku Baada ya miaka 10 tukenda tukamzuru Abi Abdillahi al-Husaini salawatullahi wasalamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Sawa, pamoja na umaskini wa mashia wa Afrika, lakini hivi tunashindwa ndani ya miaka 50, miaka 40 kupata tiketi ya kwenda kumzuru Amiri al-Mu'minin wa qaidi al-ghurri al-muhajjalin imam al-mashariqi wal magharib asadillahi al-ghalib Sayyidina Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kuna haja kubwa ya culture hii na utamaduni huu kwa mashia Waswahili kuukumbatia. Kwa nini iwe ziara mpaka mashia Waswahili wapewe pesa ni Wahindi ndio waende ziara? Nani ameandika katika vitabu kwamba Wahindi wakitupa pesa za ziara sisi wa Afrika ndio tuende ziara? Ushia huo umetoka wapi? Utamaduni wa kutokuwazuru maimamu tulikuwa nao sisi Waswahili kwenye usuni. Leo sisi sio masuni, sisi ni mashia. Tuwe na ghira. Ushia sio Abu Bakari tu, ushia sio Umari tu, ushia sio Uthmani tu. Ushia ni mahusiano mazuri, ni relationship, ni good relation between us and Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alayhi. Ni muhimu tamaduni hii tukawa tuko nayo, na ni jambo linawezekana na ni jambo tunaliweza, lakini si jambo letu. Lazima ni jambo letu. Jambo la ziara haliwahusu wakina Kemji, haliwahusu wakina Somji, haliwahusu wakina Kermali, linawahusu mashia, wawe wa Afrika, wawe Waswahili, wawe Wahindi. Tusisubiri mpaka Wahindi watupe pesa ndio tukawazuru maimamu wetu. Twende tukakate vigogo, kwani hatuwezi kupiga tanu? Hamuwezi kuchoma mkaa mkapata pesa mkenda mkawazuru maimamu wenu? Ni jambo linawezekana. Satudfanu bad'atun minni bi Khurasan ma zaraha mu'minun illa wajabat lahu aljanna. Allahu akbar. Pande langu la nyama litazikwa Khurasan, muumini yoyote atakayelizuru pande lile wajabat lahu aljanna, mtu huyo atakwenda peponi. Na athar unayoipata katika moyo kwenye ushia wako huwezi kuipata mahala pengine popote. Unapotoka wewe kwa miguu yako ukenda ukaiona markadi ya Amiri lmuminina Ali, fikiria vile unavyompenda Ali. Ukikaa unamtaja Ali, ya Ali, ukinyanyuka unamtaja Ali. Fikiria, imagine utajisikiaje siku ukiona kuba, ukiona kaburi la Ali lile pale, utafili kitu gani katika moyo wako? Tashayuu yako, ushia wako utazidi maradufu, na imani yako itakuwa sio imani ya kawaida. Na muangalie mwanamke mmoja mzungu kutoka Ulaya, alikuwa si Muislamu, akaingia katika Uislamu chini ya madhhabi ya Ahlul Bait, akabahatika kwenda kumzuru Abi Abdillahi al-Husain katika siku za 40. Alipofika katika maneno aliyoyasema ya kuhuzunisha, anamwambia Husaini, mwanamke wa kizungu, Saidi wa Maulai, kipindi hicho nilikuwa sikijui, nilikuwa sina habari na wewe, natamani lau ningekuwa niko hai ningeshirikiana na wewe katika lile ambalo umekufa kwa ajili yake.
Maneno ya mama wa kizungu aliyewatambua Ahlul Baiti, lakini hakutulia nyumbani, alifanya msafara ende akawaone kwa macho yake Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alayhim. Jambo la kuwazuru watu hawa ni jambo kubwa. Imamu wenu wa sita Al-Imamu Sadiq Jaafar bin Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, pamoja na kwamba ni imamu maasum, ni imamu maasum, lakini alikuwa akifunga msafara akitoka Madina, Madinatun Munawwara, mpaka kwenye mashamba ya Najaf. Wakati huo ni mashamba, wakati huo ni mapori. Akifunga msafara mpaka kwenye mashamba ya Najaf kwenda kumsalimia na kutoa salamu kwenye kaburi la Maulaya wa Sayyidi Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa nini? Kuonyesha uzito wa jambo la ziara. Na si hivyo tu, riwaya inatuambia kharaja min dhunubi, tendo la kumtembelea imamu, la kwenda kumzuru mmoja katika Ahlul Bait, ukirudi nyumbani kwako unarudi kayaumi waladatuhu ummu, ni kama siku uliyozaliwa na mama yako, huna dhambi hata moja. Elimamu Sadiq anafunga msafara, anatoka Madina anaelekea Iraki, Karbala. Akifika anamzuru babu yake al-Imam al-Husain, anamzuru babu yake Abil Fadhl al-Abbas, na anawazuru watu ambao sio maasumin. Allahu akbar. Anawazuru watu ambao sio maasumin, watu wa kawaida, lakini watu waliokuwa na nani? Na al-Imam al-Husaini salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na mwenyewe al-Imamu Sadiq anasimama, anawasalimia, anawaambiaje? Anawaambia tibtum wa tabatil ardu allati naam, anawaambia tibtum wa tabatil ardu allati fiha dufintum, tibtum wa tabatil ardu allati fiha dufintum, ongereni. Tibtum wa tabatil ardu allati fiha dufintum faya laitani kuntu ma'akum faafuza fawzan adhima. Al-Imamu Sadiq ni imamu maasum, lakini anawasalimia watu waliokuwa na Abi Abdillahi al-Husain, anawaambia hongereni, tibtum ya Husain, tibtum, hongereni nyinyi mliokufa katika ardhi ya Karbala. Wa tabatil ardu allati fiha dufintum, na ardhi ambayo mmezikwa nyinyi mliokufa na Abi Abdillahi al-Husain, ardhi hii siyo ardhi ya kawaida, lakini kubwa zaidi ni imamu maasum kutamani kwamba angekuwa na al-Imam al-Husain akafa pamoja naye. Faya laitani kuntu ma'akum faafuza fawzan adhima, natamani ningekuwa pamoja nanyi, faafuza ma'akum, nikafaulu pamoja na watu nyinyi, fauzan adhima. Kwa uzito wa umuhimu wa ziara, Kwa uzito wa umuhimu wa kuwazuru Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alayhim.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na imamu ni haki yake atamani kwamba angekuwa na mabwana hawa, akauawa katika ardhi ya Karbala. Shekhe moja katika maulama wetu wakubwa, wasomi wa majalis, asili yake ni Mkuwaiti bwana huyu kama nitakuwa sijakosea, akiitwa Sheikh Abdul Hamid al-Muhajiri. Anaeleza kisa kilichotokea Uingereza. Anasema alikwenda Uingereza, London, akapata kuna mwanamke anapiga ramli, mwanamke wa kizungu, lakini ana ramli ya maajabu, ramli yake. Anasema mwanamke yule ukenda pale, anaangalia kwenye buyu, chochote atakueleza na anakiona ndani ya buyu. Sheikh Abdul Hamid al-Muhajiri, Mungu amuhafidhi, sijatambua yuko hai au amekufa. Anasema ima ni yeye au akamtuma mtu akenda na turba ya al-Imam al-Hussein. Asema alipofika akamuuliza, wewe kila kitu unaona, hapa nilipo mimi nina kitu gani? Akamwambia, hapo ulipo sioni ulichokikamata, lakini naona kuna mahala panaitwa pepo. Udongo uliokuwa nao ni udongo wa hiyo pepo. Hiyo pepo ikoje sijui na ni wapi, ndiyo udongo uliokuwa nao.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Sababu zinazopelekea kufutiwa madhambi, moja ni kupata taufik ya kuwazuru Ahlul Bait alayhimus salam. Na hili tuliweke katika agenda zetu, tuliweke katika taratibu zetu, kuhakikisha tunakwenda kuwazuru Ahlul Bait alayhimus salam. Lakini pia nitoe mwito kwa wale wenye uwezo. Waswahili hawa Wazaramo wamekuwa mashia, bado wana tamaduni zile zile za Kisuni, hawaendi ziara. Basi wenye uwezo wapeleke hawa ziara, wende wakawazuru maimamu wao salawatullahi wasalamuhu alayhim.
Salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Katika mambo yanayosababisha kufutiwa madhambi, lakini mwisho ngoja niondoke hapa kwenye ziara nikueleze faida ya ziara. Yuko mfanya biashara mmoja alikuwa na matatizo makubwa kiasi ambacho biashara zake zilikuwa zifungwe. Akafikiria nifanyeje? Allahu Akbar. Kisa hiki cha uhai na mtu huyo bado yuko hai, naomba nihafidhi jina lake. Akasema mimi nafilisiwa, sasa la kufanya nafanyaje? Akakata tiketi haraka, akenda kumzuru mama yangu, bibi yangu Zainab binti ya Ali ibn Abi Talib, ndugu yake al-Imam al-Hasan, ndugu yake al-Imam al-Husain salawatullahi wasalamuhu alayhim ajma'in. Akenda akamzuru maulati Zainab aliyezikwa Sham, Syria. Siku ya kwanza ya ziara akenda akatawassal kwa Mwenyezi Mungu mbele za Bibi Zainab. Mama, nimefunga safari kutoka Tanzania na matatizo 1 2 3, nafilisiwa. Anaeleza, anasema siku ya pili anapigiwa simu kutoka Dar es Salaam, anaambiwa mambo yako yote yamekuwa salama na huna kosa hata moja na huko salama salmini.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Bwana huyu akaweka nadhiri, akamwambia Mungu, kwa sababu umenifanyia hili, mimi kila mwaka nitapeleka watu 10 ziara. Katika watu 10 hao waliopelekwa ni mimi na familia yangu mwaka 2010. Naomba salawatu kwa hilo. Mwaka 2010. Anasema shekhe, kutoka nimeanza kupeleka mazuwari Syria, kila siku utajiri wangu unazidi, sio unapungua. Hawa ndiyo Ahlul Bait. Haya nayasema kwa hawa wa Mashia wa Zaramu, waelewe mbinu za kutafuta pesa, mbinu za kuwa matajiri, mbinu za kuwa na uwezo. Watangulizeni Ahlul Bait katika mambo yenu, na Mwenyezi Mungu atafungua milango ya riziki. Katika mambo yanayosababisha kufutiwa madhambi, ziyaratu quburi ahlil bait, ni kuzuru sehemu walizozikwa Ahlul Bait. Lakini jambo la pili, pasi na kusherehesha, ni dhikrullah. Allahu akbar, ni dhikrullah, ni tendo la kumtaja Mungu, kuhakikisha 24 hours ulimi wako unamkumbuka Mungu. Unapomkumbuka Mungu, shetani hana nafasi. Unapomkumbuka Mungu, ibilisi hana sehemu. Uko njiani unaelekea kibaruani, kwenye mdomo wako unamtaja Mungu. Uko katika shughuli zako unamtaja Mungu. Waj'al lisani bidhikrika lahija. Allahu akbar. Amirul mu'minin wa qaidul ghurri almuhajjalin Ali salawatullahi wa salamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa
Waj'al lisani bidhikrika lahija, ufanye ulimi wangu 24 hours, masaa 24 unakutaja wewe, unakukumbuka wewe. Katika mambo yanayosababisha kufutiwa madhambi. Jambo la tatu ni al-istighfar. Allahu akbar, kuomba msamaha. Man istaghfara Allah fi kulli yawmin 70 marra ghufira lahu 700 dhanb. Yoyote mwenye kusema neno Mungu nisamehe kwa makosa yangu niliyoyatenda kila siku mara 70 tu, mtu huyo anasamehewa madhambi yake yasiyopungua 700. Jambo la nne, alwuqufu biarafa. Allahu akbar, ni kupata taufik kwenda kusimama Arafa. Yoyote ambaye Mungu atampa uwezo atakwenda kutekeleza ibada ya hija akasimama Arafa, Mtume anasema inna minadh-dhunubi ma la yukaffiruhu illa alwuqufa biarafa, kuna madhambi mengine hayo hayasamehewi, hakuna kinachofanya yafutwe isipokuwa ni kusimama Arafa. Mwenyezi Mungu atupe nguvu, atupe uwezo na taufiki, mwakani tukaweze kutekeleza, sio mwakani, mwaka huu tuweze kutekeleza ibada ya hija na tusimame Arafa. Ilahi amin. La mwisho la mwisho halina muda, Sheikh Muhammad Abdul netajia darsa. La mwisho ni adau salatul lail, ni kutekeleza salatul lail, swala ya usiku, katika mambo makubwa yanayofuta madhambi, katika mambo makubwa yanayomlinda mtu asifanye madhambi, katika mambo makubwa yanayomkinga mtu na aina zote za maasi na madhambi ni salatul lail. Na ndiyo maana marajii wetu, maulama wetu, hata siku moja walikuwa hawaachi salatul lail. Mwisho nimalizie na kisa kizuri hiki.
Cha kufurahisha na kuhuzunisha, mmoja katika viongozi wa mashia wakubwa wakati wake, As-Sayyid Muhsinul Hakim At-Tabatabai rahimahullah, alikuwa ni kiongozi wa Waislamu duniani mashia, na alikuwa ni kiongozi wa kabila lake, wa ashira yake, familia yake. Mpaka leo katika vitabu vinavyosomwa ili watu wawe mujtahidin ni vitabu vya Sayyid Muhsinul Hakim At-Tabatabai. Siku moja ameingia kutaka kusomesha, ameshindwa, Sayyidi analia. Wanafunzi wakamwambia, Sayyidina, una nini, mbona unalia? Sayyidi akawaambia, mnamuona huyu aliyoko hapa mbele? Huyu ni kiongozi wa Waislamu mashia duniani na ni kiongozi wa makabila, lakini leo baada ya miaka 40 leo hajaswali swalatul laili. Mungu namwambiaje? Haitaki salawatu hiyo Wazaramu.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Miaka 40 leo ndio ameacha kuswali swalatu laili, mzee wa watu hawezi kusomesha, analia. Sizungumzii swala ya alfajiri, nazungumzia swalatu laili. Mwenyezi Mungu atupe nguvu na taufiki tuweze kutekeleza swalatu laili. Mwenyezi Mungu atupe nguvu na taufiki kuweza kutekeleza yale mambo ambayo yatatufanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufutie madhambi yetu. Lakini vile vile Mungu atupe nguvu na taufiki. Mwezi wa Rajab ndiyo tayari unaanza, ima kesho au kesho kutwa. Mungu atupe taufiki ya kuweza kuufunga mwezi wote wa Rajab. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.